Naam, karibu tena kwenye Classic Inclusive Show ndani ya FiniX Mashinani TV. Na leo tuko Homa Bay County. Kunani Homa Bay County? Robizo Classic tueleze. Naam, tega sikio. Jana Mheshimiwa Bob James Aggrey Orengo alizuru Homa Bay County. Hakuweka posta, hakuweka gari ya roadshow, hakualika watu wakuje. Yeye anasema ya kuwa alienda matembezi na kusalamia wafuasi wake kule Homa Bay County. Na ilikuwa maneno juu ya maneno kwa sababu alifanya ziara yake sehemu tofauti tofauti na alipatana na halaiki wa watu ambao walikuja pale ili kumsalamia, wengine kusikia ni yapi ambaye atasema gavana wa Siaya ambaye pia ni kiongozi wa Linda Wananchi. Yeye alienda Homa Bay kwa niaba ya siasa zake za Linda Wananchi kuambia watu jinsi ambavyo wanaenda kufanya kazi. Lakini ghafla bin vurugu, rabsha, tear gas, mawe zilionekana zikitoka, na inasemekana ya kuwa kuna watu walilipwa ili wamfurushe kule Homa Bay. Mbio kweli watu walikimbia, viboko vilichapana hapa na pale, lakini gavana alisimama ange na hakutetemeka. Yeye aliendelea na ziara yake kule Homa Bay. Na alipofika Homa Bay alizungumza na watu, akatoka Homa Bay akaenda Kendu Bay akazungumza na watu. Na jambo la kushangaza, alisisitiza maneno matatu ambayo ni muhimu na tena za kushangaza kidogo. Ya kwanza alisema ya kuwa nyinyi watu wa Homa Bay, kuna chakula yenyu ambayo haiko hapa Homa Bay, chakula ambayo ni ya relief food ambayo haipatikani Homa Bay, inapatikana kwa kaunti ingine ambayo ni Kisumu County. Na mnajua mwenye, akawauliza, mnajua mwenye aliiba hiyo chakula? Wafuasi wanasema tunajua. Ni nani? Wanasema na majina. Gavana akatoka pale, akawa pale Oyugis Town, akaenda pale Kendu Bay, akazungumza na watu wa Kendu Bay, akawaambia kuwa zungumzeni na aliyekuwa naibu wa gavana wa Homa Bay ambayo ni Oyugi Magwanga anitafute. Zungumzeni na Millie Odhiambo Mabona anitafute. Zungumzeni na Kajwang' anitafute. Kwa sababu hawa watu wasiseme wako wapi, tunataka wajue wako na sisi ama hawako na sisi. Na pia akawaambia wamwambie gavana wa Homa Bay Gladys Wanga amtafute. Mbona nazungumzia maneno ya Orengo? Orengo ni kama alienda Homa Bay ili watu wa Homa Bay wazidi kujua ya kuwa yeye kama Bob James Aggrey Orengo, yeye ako na wafuasi bila hata kuwalipa, bila hata kupiga kampeni ya kuwa anaenda kukuja pale, bila kuweka posta ya kuwa anaenda kukuja pale. Yeye mwenyewe alikuwa pale na akazungumza na watu, na watu walikuja kwa wingi. Orengo akatoka Homa Bay. Na mahali Orengo alienda, akaenda sasa pale alipozaliwa gavana wa Homa Bay Gladys Wanga ambao ni Ahero. Kufika Ahero akatoka kwa gari, wakaanza kutembea kwa miguu. Kwani hiyo ilikuwa inaashiria nini? Alikuwa anasema ya kuwa mahali uliolewa kule Homa Bay nilienda na nilikuwa kwa gari kwa sababu niko na heshima zangu na nilikuwa pia nakupea heshima zako, na japokuwa ukaenda kunifurusha kule ambao uliolewa, sio kule ambao ulizaliwa, mimi nilienda kufanya maneno yangu. Lakini sasa huku ni kwenyu, home ground. Sasa mimi nitatembea kwa miguu. Walitembea kwa miguu huku wakiimba nyimbo zao za one term, one term, one term. Na mimi kama Robizo Classic, mimi nasema ya kuwa kuna kitu inasemekana ya kuwa home and away. Maana ya home and away ni kuwa unapigwa nyumbani, unapigwa away. Sasa hapa mama Aliona siku mrefu, na mama alinyamaza kimya mpaka siku ya leo ndio mama aliamua kuzungumza, na ndio inanileta kwa jambo langu ya ngapi? Ya pili. Jambo yangu ya pili, mkikumbuka tulikuwa naye gavana aliyekuwa gavana wa Migori ambaye ni Okoth Obado. Okoth Obado alishtakiwa ya kuwa walihusika katika kifo chake Sharon, na Sharon aliuliwa Homa Bay, na pia Sharon inasemekana kuwa ni msichana wa Homa Bay County. Kesi ilikuwa imepelekwa kule mahakamani, lakini sasa leo ndio ilikuwa siku kuu ya uamuzi wa kesi ile, na ile kesi ikapatikana ya kuwa Okoth Obado pamoja na washukiwa wengine wamepatikana ya kuwa ile kesi ni kama wao wako guilty, kumaanisha walihusika katika kifo chake Sharon. Na baada ya koti kufanya uamuzi wake, ameenda katika mtandao gavana mmoja wa Homa Bay ambaye bado ni Mama Gladys Wanga. Wanga ameenda katika mtandao na amesema ya kuwa amekubaliana kabisa na yale ambayo koti imeamua. Gavana amesema ya kuwa haki lazima itendeke na haki imepatikana kwa familia ya Sharon. Lakini majibu niliyoyaona pale ni majibu ya kushangaza. Wengine wameuliza kuwa hapa Homa Bay, hii serikali yetu ya broad base ambao wewe mama unapigania, unatuambia tuko broad base, hii serikali ilikuja ikachukua kijana wetu ambao ni Albert Ojwang, ikaenda ikampeleka Nairobi na wakamuua ndani ya gerezani, ndani ya Central Police, ameuawa ndani na amechukuliwa kwao akiwa mzima. Mbona mama hujazungumzia jambo kama hiyo? Mbona hatukusikii ukisema sana jinsi ambao unavyosema hii ya Sharon? Ikasemekana ya kuwa kuna kijana juzi ameuawa na Fikirini Jacobs ambayo pia ni waziri katika hii serikali ya broad base, na kijana huyu pia anatoka Homa Bay, na hii pia hatuja kuona ukizungumzia. Kwa nini wewe uko shingo upande? Na leo wacha niwaambie kupitia Classic Inclusive Show ya kuwa ni kwa nini gavana alikuwa anazungumzia Okoth Obado namna ile. Kwanza alikuwa na machungu. Machungu yake ilitokana na ziara yake Orengo ya jana. Pili, Okoth Obado yeye pia anampa support Oyugi Magwanga ambaye inasemekana anaenda kusimama kama gavana wakati mwaka wa 2027 Oyugi Magwanga anaenda kusimama kama gavana. Sasa huyu ni rafiki wa Oyugi Magwanga, ndio maana mama anakuja anasema kuwa haki imetendeka, lakini sisi kama vijana tunataka haki itendeke, iwe kama msumeno ikatayo mbele na nyuma. Tunataka kuona hii serikali ya broad base, wale vijana ambao wameuawa kiolela, viongozi wetu, magavana wetu watoke nje, waseme bayana, waseme ya kuwa hapa haki lazima tunataka kwa huyu kijana. Na saa hizi kwa wale viongozi wetu kutoka Nyanza, hatujawahi sikia kiongozi ametoka nje na kutetea wale ambao waliuawa, wakina Albert Ojwang, wakina huyu kijana aliyeuawa kwenye gari ya nanio yake waziri wa vijana Fikirini Jacobs. Hatujasikia kiongozi amesimama. Ni viongozi tu walinda wananchi ambao wanajaribu kutetea wananchi wa Kenya. Na mimi nataka tuambie vijana, tunaelekea mwaka wa uchaguzi. Fungueni macho, sikieni sana, lakini tutumie akili. Jambo langu la mwisho Jamani, maswali ni mengi, lakini sahi hii inashangaza sana. Aliyekuwa muuzaji wa kuku, aliyekuwa mfugaji wa kuku, ambaye saizi bado anafuga kuku nchini Kenya, na haye pia ndiye rais wa nchi wa Kenya, William Samoei Ruto. Imetokana cheche za maneno kali na kali zaidi kati ya marais wawili. Rais ambaye anaenda kusimama 2027, ambaye anaenda kusimama kutoka kwenye timu ya Linda Wananchi, Sifuna. Juzi alikuwa kwenye interview akasema yeye mwenyewe hapingani sana na maneno ya affordable house, lakini anauliza, sisi kama Waluhya, sisi tumezoea kufuga kuku, lakini tutaendaje huko juu ghorofa ya 6? Tutaendaje huko juu na kuku zetu? Na kumbuka hii ni serikali ambayo inatuambia kuwa itatupiga risasi kwa mguu. Ikishatupiga risasi kwa miguu, tutaendaje huko? Tutafikaje huko ghorofa la 6? Ni manyumba ambayo hazina lift, na hizi ni affordable houses. Na watu wetu ambao hawajiwezi, wale disabled people, watafikaje huko kwenye ghorofa la 6 ama la 7? Hiyo ndio ilikuwa swali yake Rais wa Linda Wananchi Edwin Sifuna. Kumbe maneno hayo yake Sifuna haikumwingilia vizuri kwenye masikio na hakusita kumjibu. Rais alimjibu Sifuna akamwambia, jamani, kama mnataka kuchagua rais, jamani, naomba mchague rais mwenye akili. Na huyu rais wenyu Sifuna sioni kama ako na akili. Hiyo sio maneno yangu Robizo Classic. Hiyo ni maneno aliyesema Rais Ruto akimjibu Sifuna, akamwambia ya kuwa sasa wewe maneno ya affordable house na kuku zinaendaje, zinaingiana aje? Sifuna pia kusita kumjibu, akamwambia wewe unaniona mimi ni mjinga, mimi siwezi kureason na wewe. Wewe tunakuachia Methu ndio dawa yako. Mreason na Methu kwa maneno ya waru ni magumu zaidi. Kumbuka hao ni marais wawili ambao wanazozana, na inasemekana kuwa mbio au uchaguzi wa 2027 kati ya Sifuna na William Samoei Ruto itakuwa ni uchaguzi ambao itachukua uamuzi wa kina na itataka wewe kama mpiga kura uangalie kiundani ni nani ambaye ni hasla, ni nani ambaye atasimama na mwananchi kama itakanavyo. Sasa wewe mtazamaji wangu, ombi langu ni kuwa wewe ni mpiga kura, wewe unaishi katika hii nchi ya Kenya, jaribu kuangalia vizuri na uangalie na macho ya ndani, ni nani ambaye atakusaidia. Usiende kupiga kura kwa sababu kuna pesa. Usiende kupiga kura kwa sababu uko na machungu na mtu. Tumia akili, tumia macho na usikize vizuri yale ambao wanasema viongozi wenyu. Matamshi yao tuyaweke kwenye ratili, mienendo yao tuyaweke kwenye ratili. Kumbuka uongozi au wanasema leadership is integrity. Na bila hiyo usichague tu kiongozi, chagua kiongozi bora. Na hii ni kutoka kwenye Classic Inclusive Show ndani ya FiniX Mashinani TV. Kumbuka kugonga like, share na subscribe.